Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa LIBE Tz Learning Desk. Tunaendelea na vipindi mbalimbali mubashara hapa kabisa YouTube na Facebook. Tuko live, tunajifunza lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan marhaban, ahlan wa sahlan marhaban. Ana Abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudarisu fi lugha arabia. Kumbe leo hii tutajifunza vitu vyepesi vyepesi tu, vyepesi vyepesi, kwa sababu unapotaka kujifunza kitu kwa mara ya kwanza unapaswa tuanzie na vitu vyepesi vyepesi, tusije tukakatiana tamaa. Kwa hiyo moja kwa moja hapa mubashara, tuna vitu ni jifunze lugha ya Kiarabu, jifunze Kiarabu. Lugha ya Kiarabu kama kawaida ni moja ya lugha zinazoitwa Semitic languages. Ni lugha ambazo tunaziweka kwenye kundi la Kiebrania, Kiaramayo, lugha ya Yesu. Sasa tulikuwa tumesha anza, hili ni darasa la pili au tuseme somo la pili. Tumerusha tukaona namna tunavyoandika alif, tunavyoandika herufi mbalimbali, tukaona alif, ba, ta, tha, simple like that. Hili lilikuwa ni kundi la kwanza. Tumeona hii ni alif, ba, ta, tha. Kitu kingine katika lugha ya Kiarabu ni lazima ufahamu vitu vinavyoitwa vowels. Vowels. Vowels maana yake tuna vowel au tuna vowels ambazo ni za Kiingereza, tuseme Kiswahili tunatumia a, e, i, o, u. Kama kawaida lugha pia ya Kiarabu ina vitu kama hivi, ina vowels, tunaita vowels. Vowels. Kwa hiyo pia ina vowels kama lugha nyingine tuseme. Lakini vowels za lugha ya Kiarabu ziko tatu tu, ni vowels ambazo ziko tatu tu, na hizo vowels tatu tutaziona, ambazo kwa kweli kimsingi wataalamu wengi wa lugha wanaelezea kwamba ziko tatu tu vowels za lugha ya Kiarabu. Hizi ni za Kiswahili. Sasa vowels za Kiarabu, vowel ya kwanza inaitwa Fatiha, inaitwa Fatiha, Fatiha. Alafu vowel ya pili inaitwa Kasra. Alafu vowel ya tatu inaitwa wau, wau au dhimna, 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 inaitwa wau. Lakini sasa wewe utajiuliza mbona Fatiha na Kasra zina shape sawa? Ndio, zina shape sawa kabisa, uko sahihi. Fatiha na Kasra zina shape sawa, isipokuwa Fatiha na Kasra zinavyotofautiana ni position. Where do you put Fatiha? Where do you put Kasra? Unaweka Fatiha wapi na Kasra unaweka wapi? Kwa hiyo Fatiha ni A, ina play part au inafanya kazi kama A, lakini inafanya kazi kama A katika maana kwamba inafanya kazi A kama A, lakini kwa kweli kimsingi inakuwa iko inafanya kazi kama A, lakini inabaki na shape yake kama kawaida. Kazi kama A, inafanya kazi kama A, lakini inakuwa juu. Fatiha inakuwa juu ya herufi. Kwa mfano kama ni alifu hii hapa, Fatiha inakuwa hapa juu. Juu. Ingekuwa tuseme, ingekuwa ni hii Fatiha sasa ni kasra, hii ni alif. Sasa kasra inakuwa chini, ndio tofauti. Kwa hiyo shape zinakuwa ziko sawa kabisa, lakini position. Kwa hiyo hii inakuwa kama A, hapa inakuwa E. Ikiwa juu hii fatiha inakuwa A, ikiwa chini hii fatiha inakuwa E. Na inabadilika jina. Kwa hiyo ikiwa hapa inaitwa fatiha, hii ni fatiha, fatiha. Ikiwa hapa ni kasra, kasra. Halafu herufi nyingine hii ambayo ni tuseme vowel ambayo ni wau inakuwa iko juu. Kwa hiyo tuna sorry, kwa hiyo kama ni tunataka tuandike u, u tunapaswa tuandike hivi, tunaandika alifu halafu na wau juu. Wau mara zote inabaki kuwa juu wau. Kwa hiyo hapa inakuwa ni u. Nafikiri tunaenda taratibu pamoja. Kwa hiyo tumeona. Kwa hiyo ukiandika hivi ukiandika alifu hapa ukaandika juu inakuwa a. Ukiandika e, mini fatiha ukiweka chini ambayo inakuwa kasra inakuwa e. Halafu hii wau pia inakuwa u. Ndio lugha ya Kiarabu inakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kwa herufi nyingine mambo yanakuwa ya namna hiyo, mambo yanakuwa ya namna hiyo. Kwa hiyo hata kwa herufi nyingine ni hivyo hivyo kwamba tuseme hii ni ba, ba inakuwa hivi ba. Sasa kama ni ba iko hivyo, kama ni ba iko hivyo, maana yake ni kusema sasa inakuwa iko nini? Tunasema iko neutral. Hiyo inakuwa ni neutral bar. Sasa ili iwe na nini, na vowels, kwa hiyo tutaandika hivi, tutaandika ba. Aha, hapa kuna complication kidogo. Aha. Kwa hiyo hapo tutaandika hii ni ba ba. Kwa hiyo tukiweka fatiha juu inakuwa ni ba. Tukaandika hivi, tukaweka kasra chini inakuwa b. Tukiweka ba halafu wau tukaweka juu inakuwa bu. Kwa hiyo ba bi bu, ba bi bu inakuwa hivyo. Kwa hiyo hayo ndiyo maajabu ya lugha ya Kiarabu. Karibuni sana watazamaji, moja kwa moja ni mubashara hapa, tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan, marhaban jamian. Aha, kwa hiyo unapotaka kuandika au kujifunza namna ya kuandika katika lugha hizi, lugha ya Kiarabu, lazima ufahamu vitu hivi. Kwa hiyo hivyo hivyo ukitaka kuandika taa, hii itakuwa taa, taa, alafu hii itakuwa t, alafu hii itakuwa tu. Kwa hiyo kasra tumeweka juu imekuwa ta. Kwa hii ni ta, hii ni t, hii ni tu. Kwa hiyo ta ti tu, ta ti tu, ndivyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo katika somo hili tulikuwa tumeandaa baadhi, tuseme tumeandaa baadhi ya herufi ambazo herufi hizo moja kwa moja herufi hizo ni dari, dari, rari, zari. Dari, dari, rari, zari. Kwa hiyo naenda moja kwa moja dari, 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 rari, dari, dari, rari, dari. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kwa moja ni rahisi sana, ni rahisi sana. Dari, dari, rari, dari, rari, dari. Ni vitu vyepesi sana. Dari, rari, zari. Kwa hiyo dari, rari, zari. Kwa hiyo dari, dari inakuwa hivi, inakuwa hivi dari. Halafu dhari inakuwa hivi lakini na nukta juu. Halafu kuna rari, halafu kuna zari. Kwa hiyo hili ni kundi jingine, kundi jingine la lugha Arabia, Kiarabu. Kwa hiyo tuna dal, hii ni dal, dal. Halafu tuna dhari, ukiweka nukta huku inakuwa dhari. Halafu tuna kitu kinachoitwa rari, naenda hivi. Halafu kingine kinaitwa, kitu kingine kinaitwa zari, kina nukta hapa. Kwa hiyo hii ni dari, dhari, rari, zari. Kwa hiyo tumeongeza. Kwa hiyo tuna alif, kuna ba, kuna ta, kuna tha, kuna jim, kuna ha, kuna ha, ha, kuna ha, ha. Halafu tuna dali, tuna dhari, tuna rari, tuna zari. Unaona, tunaongeza herufi nyingi ili tuweze kuongea lugha ya Kiarabu. Ni lazima uongeze herufi kadhaa ili uweze kuwa competent. Kwa hiyo tuanze alif, ba, ta, tha, jim, ha, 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 alafu dari, dhari, zari. Tumeongeza sasa. Kwa hiyo tuna alif, ba, ta, tha, jim, ha, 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 halafu dali, dali, rali, zari. Very simple like that. Kwa hiyo unaweza tukaziandika vizuri tu. Kwa hiyo tuna alif, tuna ba, tuna ta, tuna tha, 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 tha. Kwa hiyo alif, ba, ta, tha, alafu tuna jim, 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 gimel, jim, hii ni jim, alafu tuna inakuwa yenyewe tu haina mtoto. Halafu tuna ha, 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 kha, inakuwa kama inakera kera. Kha, kha, inakera kha, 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 inakera kha, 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 kha. Khutba, khatibu, khataba, kha, haraka, kha. Tumetoka hapo tunaenda dali. Dali tuandike hapa dali, alafu tuna dhari, tunaweka nukta. Hii dali haina nukta, dali haina nukta, dhali ina nukta. Alafu tuna rari, rari. Kwa hii ni dari, hii ni dhari, hii ni rari, halafu kuna zari, hii ni zari, zari, zari. Ahlan wa sahlan, ana Abuna Saimuni fi alkanisa hayatakallamu lugha arabia, ana mudarisi fi lugha arabia, walakini ana talib fi lugha arabia fi miha Yakubu Filistinia alistadati fi lugha arabia. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan, marhaban, marhaban bika, marhaba, marhaban bika, marhaban bikum, marhaban biki, ahlan wa sahlan. Anala armashaka walakin la tayasu. Karibuni sana, utabonyeza kitufe chekundu hicho cha YouTube ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi maridhawa, vipindi vya lugha Arabia. Jifunze lugha ya Kiarabu. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, nikiwa mvuvumoni mwa Ziwa Tanganyika, nikifundisha katika kipindi hiki cha Pasaka ya Bwana, ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo tunaweza tukaona lugha inavyokuwa tajiri. Kwa hiyo tumejifunza herufi au harufu lugha Arabia mbalimbali. Tumejifunza kuanzia alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, ha, kha, dari, dhari, rari, zari. Kwa hiyo taratibu unajifunza, unazikariri tu alif ba ta tha ja ba, alif ba ta tha jim, ha, ha, jim, ha, kha, dari, dari, rari, zari, hivyo hivyo. Alif ba ta tha jim ha kha, dari, dhari, rari, zari, hivyo hivyo taratibu lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan, marhaban, ana Abuna Saimuni fi alkanisa. Kwa hiyo ni lugha nzuri, lugha tamu, unaona. Kwa hiyo tumeweza kujifunza herufi mbalimbali karibu kadhaa tumejifunza. Kwa hiyo alifu tumejifunza alifu, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhari, rari, zari. Herufi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kwa hiyo tuko katika upande mzuri kabisa, kama tunaweza tukahesabu alif, ba, ta, tha, jim, l, jim, da, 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 jim, alif, ba, ta, tha, jim, ha, da, ha, ha, dari, dari, rari, zari. Unaona inaenda vizuri sana. Kwa hiyo ahlan wa sahlan. Kwa hiyo lazima ujifunze hivyo: alif, ba, ta, tha, jim, ha, ha, kha, kha. Unaona hiyo imeisha. Alafu tunaenda dari, dhari, rari, zari. Tunaenda taratibu, tutaenda kwenye sin, shin taratibu. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza lugha hizi simple, in a simple way. Kwa hiyo Kiarabu ni chepesi sana, Kiarabu ni chepesi sana na hupaswi kuogopa. Kuna vitu vingi, kwa mfano namna ya kujitambulisha. Ukitaka kusema ana Simoni unasema, ukitaka kusema mimi ni Simon unasema ana Simoni, ana Simoni, ana Joanita, Ana ni mimi. Kwa hiyo unaweza kusema ana Peter, mimi ni Peter. Ana John, mimi ni John. Ana Yunus, Yunus ndio Yohane. Ana Yunus, Yohane. Ana Simon. Ana min Tanzania, natoka Tanzania. Ana min Tanzania. Ana min Tanzania. Ana min Tanzania. Aha, ninatoka Tanzania. Ana jinsiyatuka Tanzania, mimi ni raia wa Tanzania. Ana jinsiyatuka Tanzania. Ana jinsiyatuka Tanzania, mimi ni raia wa Tanzania. Ana abuna, mimi ni padre. Ana abuna. Abuna inatokana na neno abana. Abana, neno abuna inatokana na neno abana. A, ba, na, aba, aba, a, ba, ba, aba, hii ni nun, abana, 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 abuna. Abuna maana yake padre kwa Kiarabu. Ana abana, ana abuna, mimi ni padre. Kwa hiyo ni hivyo. Alafu unaweza ukasema nilizaliwa Tanzania. Unasema ana waliktu Tanzania. Ana waliktu min Tanzania au ana waliktu min Tanzania, ana waliktu Tanzania, yote sawa. Nilizaliwa Tanzania. Ana waliktu Tanzania. Walakini aishu fi Saudia, lakini naishi Saudi Arabia. Ana abuna Simoni, ana waliktu Tanzania, walakini aishu fi Masri. Mimi ni Padre Simoni Liberio. Nilizaliwa Tanzania lakini naishi Misri au Egypt. Kwa hiyo ni namna ya kujitambulisha. Ana abuna Simoni, mimi ni Padre Simoni. Ana waliktu Kigomania, Tanzania, walakini aishu fi Arusha, walakini aishu fi Dar es Salaam, walakini aishu fi Mtwara, walakini aishu fi Kibondo. Kwa hiyo ni namna ya kujitambulisha taratibu taratibu tu utaelewa. Kwa hiyo hizi ni basic, tungeziita basics au foundations za kujifunza lugha ya Kiarabu. Tumeenda taratibu tukaanza alif, ba, ta, tha mpaka zari, tukaona zinakuwaje. Baadaye tutaangalia herufi nyingine na au hizi hizi herufi tulizozipata namna zinavyopata vowels. Ukizipa vowels zinabadilika tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa tuseme kwa sasa hivi tuko familiar katika nani hizi vowels hizi alifu, tumepata 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. It is something, herufi 11 kuanzia alif, ba, ta, tha, jim, ha, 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 dari, dari, za, rari, zari. Kwa hiyo tumeweza kufika sehemu nzuri. Haya, turudie: alif, alif, ba, ba, ta, ta, tha, tha, jim, jim, ha, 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 kha, kha, kha. Okay? Dari, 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 rari, rari, zari, zari. Kwa hiyo ukishamaliza hizo herufi, tumeandika herufi 11, unazipatia tu fatiha na unazipatia kasra, alafu unapatia dhimna ambayo na hii ni fatiha, kasra, wau. Hizi tatu zinalingana. Fatiha inakuwa juu ya herufi, halafu kasra inakuwa chini ya herufi, wau inakuwa juu ya herufi. Kwa hiyo hii fatiha ina act kama a, inafanya kazi kama a, wakati kasra inafanya kazi kama e, halafu wau hii inafanya kazi kama u. Aha. Kwa hiyo ndio tofauti tofauti, ni taratibu taratibu taratibu.
Endeleeni kufuatia chaneli yangu. Ni mimi Father Simon Riberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Nafundisha lugha ya Kiarabu, Kifaransa na lugha nyinginezo. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube na nitaweka hapo link uweze kushare, ubonyeze kikengele ili kila vipindi tunavyovifundisha uweze kuvipata. Ahlan wa sahlan marhaban, ana Abuna Simoni fi alkanisa, ana mudaris fi lugha arabia alyawmi, ana mutaz, ana jayid, ana la marid, ana talib fi lugha arabia, ana masihayuna, ana masihayuna, ana la muslimuna. Ahlan wa sahlan, ahlan bikum, ahlan alnas fi masihayun, ana ahlan alnas fi Arabia, Saudia, Kuwaitia, Urdania, Filistiniya, Almagharibi, Morocco. Ahlan bikum, ahlan bika, ahlan wa sahlan, marhaban, mashallah, mashallah, ma assalama ila lika. Shukran jaziran, shukrani wa anta, shukrani wa anti, shukrani wa antum. Mashallah. Subscribe.